Ndugu mtazamaji unayetazama Bujepa TV, wako mtangazaji hapa Daniel John ndani ya Bujepa TV. Tuko kabisa ndani ya chachi ya DIM kabisa chini ya Bishop Festo. Karibia hapa kabisa kama uko na shida mbalimbali, magonjwa, kichaa, ukifika mahali hapa unaweza ukafunguka kabisa. Niko na mmoja wetu kabisa aliyetoka katika mkoa wa Kigoma. Tutakuwa nao machache ya kushare naye na ni kwa nini amekuja mahali hapa na ni kipi kilichomtokea kuja ndani ya madhabahu ya DIM. Atakuwa nayo machache ya kushare nasi. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Jakobo-Segen'e.
Jakobo-Segen'e, wewe umekuja mahali hapa kufanya nini?
Nilikuja mahali hapa kwa ajili ya kuombewa, na nilipoombewa nimepona.
Ndio. Ulikuwa na tatizo gani?
Tatizo langu nilikuwa nina ugonjwa ambao nilikuwa naonekana kama vile kichaa.
Yaani ulikuwa na kichaa.
Ya.
Kipindi unaletwa mahali hapa ulikuwa umeletwa kwa njia gani?
Nimeletwa nimefungwa kamba.
Unawemtazama hapa anaitwa Jakobo, aliletwa akiwa amefungwa kamba. Lakini kwa sasa unavyomuona yuko strong kabisa.
Ya.
Unaweza tuendelee.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Okay, badala ya kumshukuru Mungu sasa ulipoletwa umefungwa kamba.
Nilipoletwa nimefungwa kamba, niliombewa na hatimaye ile hali ikawa imetoka, na baadaye nikawa nimepotea mazingira ambayo yalikuwa ni kutatanisha sana, lakini baadaye kwa mpenzi wa Mungu niliweza kuchukuliwa na watu polisi wakanipeleka Bugando.
Ina maana ulipokuwa kichaa vile, maana yake uliwahi kupotea peke yako.
Ya.
Ulipopotea
Nilipopotea taarifa zilitoka mpaka serikalini wakanitafuta
maana yake ulianza kutafutwa hadi kwa picha.
kwa picha. Lakini kwa msaada wa Mungu nikawa nimeonekana.
Ulivyoonekana.
Nilivyoonekana nilionekana nimepona kabisa nikiwa kule hospitali Bugando.
Ndio.
Hatimaye nikaachiwa.
Kwani wewe uko na familia?
Mimi nina familia.
Ndio. Uko na mama na watoto.
Nina mama na watoto watatu.
Baada ya kufika kituo cha polisi, no hospitali.
Hospitali. Nilihudumiwa na madokta.
Ukawa kwenye uafadhali.
Nilihudumiwa na madokta nikawa afadhali, na baadaye madokta akaniambia, Yakobo, huna ugonjwa, ugonjwa wako hatuuoni, lakini ugonjwa wako inaonekana kwamba yani ni wa kisaikolojia. Yeah.
Maana yake umepungukiwa akili kidogo.
Yeah.
Alafu madokta wanadai kwamba ugonjwa hawauoni.
Ndio.
Okay, endelee.
Na baadaye niliachiwa.
Ndio.
Nilipoachiwa basi nikawa nimekuja,
Maana baada ya kuja mahali hapa unajisikiaje sasa?
yani najisikia furaha sana sababu Mungu ni mkubwa sana.
Aliyekuombea ni nani?
Anaitwa Festo Benjamin.
Wewe ulimjuaje kama anaitwa Festo Benjamin?
Huyu baba jina lake ni kubwa sana, ila kwa mtu ambaye hamfahamu anaweza kufikiri kwamba ni mtu wa kawaida. Hata tukiingia kwenye mtandao unamkuta.
Hivi wewe unaamini kabisa kwenye madhabahu hii kuna Mungu?
Yeah, Mungu yupo.
Ndio.
Mungu yupo kabisa, na Mungu anadhihirisha uweza wake na nguvu zake waziwazi.
Pengine labda ambao wanaweza wakasema kwamba labda sisi tumekupanga ili tufanye na wewe mazungumzo. Hivyo unaweza ukawaambia nini?
Ninawaambia tu kwamba Yesu anaponya.
Kwa sababu wapo wengine wakikutazama wewe hawawezi wakaamini kama ulikuwa na kichaa.
Ndio.
Pengine wanaweza wakasema kwamba labda sisi tumekwambia ili uje uzungumze na sisi. Ukipata mtu wa namna hiyo unaweza ukajisikiaje?
Nikipata mtu wa namna hiyo ninaendelea kumjenga kwamba wapo watumishi ambao Mungu anawatumia, na anapowatumia ishara na maajabu zinaonekana. Kwa hiyo inapotokea, kwa sababu watu unakuta kuna manabii wengi ambao wametokea, wengine watumia maji, wengine watumia mafuta.
Hapa kwani wanatumia maji na mafuta?
Hapana, wanatumia neno la Mungu.
Lakini yaani kuna neno tu la Mungu.
Yeah.
Hivi huo ugonjwa ulikutesa baada ya miaka kama mingapi?
Ugonjwa umenitesa zaidi kama miaka 4 au 5.
Labda pengine ulipoteza fedha zako, mali zako, pengine hata familia ikasumbuka.
Ndio, nimepoteza pesa nyingi sana.
Ndio.
Nyingi kabisa.
Unaweza ukatuambia kidogo labda mali zako uliweza kupoteza na watazamaji wakashare nao.
Yaani mara ambazo nimepoteza ni nyingi, kwa sababu nimejikuta hata mashamba ambayo nilikuwa nayo wakati nikiwa hospitali wanayauza ili kusudi mimi
Huku tayari ni Bishop Festo Benjamin kabisa, na ndo aliyeweza kukufungua kwenye madhabahu hii.
Wapate nani?
Pengine labda unaweza ukamwambia nini neno lako la shukrani kwake akikutazama ndani ya Bujepa TV.
Neno ambalo naweza
Tufanye sasa umekutana naye Bishop mkono kwa mkono, unaweza ukamwambia nini?
kumwambia, naweza nikamwambia kwamba Mungu aendelee kukuza kipawa chake na hatimaye mambo yaweze kuonekana kwenye mtandao na yeye mwenyewe, ili kusudi Mungu aendelee kujichukulia utukufu.
Bishop Benjamin kabisa, au popote ulipo, pokea hizi salama kutoka kwa Jakobo ambaye uliweza kumfungua kwa kutumia neno la Mungu tu na Yesu Kristo kabisa aliyoko ndani ya madhabahu hii. Na mtu kama huyu alikuwa ni kichaa, lakini ameweza kufunguka kwa neno la Yesu Kristo, na pia bila maji hata chumvi. Na ninaamini ukimleta mtu mahali hapa ana uwezo wa kufunguka kabisa. Endelea kutazama Bujepa TV, wako mtangazaji hapa Daniel John ndani ya Bujepa TV. Nyuma ya kamera ni na Julius Peter, yani JP. Tunatema cheche ndani ya National DIM. Asante.